Haleluya, wana wa Mungu aliye hai, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, nawakaribisha muda huu katika matangazo haya ya semina ya neno la Mungu yanayokuijia kwa njia ya sauti. Mahala popote pale unaweza ukanipata katika semina hii ulipo kupitia mtandao wako wa kijamii au MP3 ya audio. Ninaomba tuombe ili kuanza rasmi semina yetu. Katika jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda na wakati ambao Bwana Yesu unatupa neema watoto wako kuungana kutoka maeneo mbalimbali ili Mungu kuweza kujifunza semina hii, ikiwa leo ni siku ya tano. Asante Mungu ambaye umekuwa nasi tangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hadi leo siku ya tano. Ama hakika we ni Ebeneza, ama hakika we ni Jehova Shalom, we ni Mungu mwenye nguvu, mamlaka na kibali. Maana kama sio we Mungu tusingalifika leo. Ndiyo maana tunakushukuru Mungu hata kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu unatupa neema tena kukutana mbele ya madhabahu yako. Mungu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Bwana, tunakuomba msamaha hata kwa ajili ya makosa na dhambi tulizobeba ndani ya mioyo yetu. Tunaomba Mungu upate kutusamehe. Tunaomba Mungu upate kuturehemu kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Mungu tutakase nafsi zetu, utuoshe ili Bwana tuwe safi kama yalivyo mapenzi yako, kwa rehema zako na huruma yako na msamaha wako. Tunaukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu sasa. Karibu Roho Mtakatifu ndani yetu. Karibu Roho Mtakatifu useme nasi. Karibu Roho Mtakatifu tujenge. Karibu Roho Mtakatifu tuimarishe, ili imani zetu ziwe imara, ili imani zetu ziwe salama, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu njoo useme nasi. Roho Mtakatifu njoo utufundishe. Roho Mtakatifu njoo utuelekeze. Tunahitaji sauti yako, tunahitaji maagizo yako, tunahitaji maarifa ya ufalme wa Mungu ili tuweze kusimama imara. Ndiyo maana tunakuomba msamaha maeneo tuliyokosa na kutenda dhambi. Tunaomba Roho Mtakatifu utusamehe. Tunaomba Roho Mtakatifu utuoshe kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo, kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Naomba toba kwa ajili yangu, naomba Mungu nisamehe, naomba toba kwa ajili ya huyu msikilizaji popote pale alipo. Naomba Mungu msamehe huyu mtoto wako ili apate neema na kibali cha kupokea neno lako, ujumbe wako, mafuta yako kuhusu ndoto, kwa msaada wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na popote pale unaweza ukasema amina. Basi wana wa Mungu aliye hai, nawakaribisha tena sana sana katika mwendelezo wa semina hii ambayo tunajifunza somo linaloitwa Roho Mtakatifu katika Ndoto. Somo tunalojifunza linaitwa Roho Mtakatifu katika Ndoto. Leo ni siku ya tano ya hii semina na leo ndiyo siku ya hitimisho la semina yetu. Kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu kwenye siku ya tano ya semina, napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa uweza wake ambao ametuwezesha kwa muda wa siku zote tano kukaa nasi, kutufundisha, kutuelekeza, kutujenga. Namshukuru Mungu sana sana, maana ni kwa neema yake. Namrudishia sifa na utukufu. Nawashukuru hata viongozi wote wa madhabahu ya Jerusalem Family, Katekista Dani, Mama Evodia, pamoja na watumishi wote wa Mungu, timu nzima ya wahudumu wa maombezi, wahudumu wa deliverance, walimu na kila timu ya Jerusalem Family ya wahudumu. Nawashukuru sana pia kwa ajili yao Mungu amewatumia kuomba na kufanikisha kwa michango yao mbalimbali ya kiroho, kimwili, mpaka semina imefika mahali hapa. Nawashukuru nanyi pia ambao mmekuwa mkifuatilia semina tangu siku ya kwanza hadi leo siku ya tano. Mungu awabariki sana. Leo ni siku ya mwisho ya hii semina. Kawaida yetu Jerusalem Family madhabahu inayofanya kazi ya uinjilishaji katika mtandao, inapoisha semina moja ni mwanzo wa semina nyingine. Hivyo ninawaomba msiache kufuatilia vipindi Vyetu katika magrupu ya WhatsApp. Wale mliopo WhatsApp group endeleeni kufuatilia, mlioko Telegram endeleeni kufuatilia, endeleeni pia kutufuatilia YouTube channel yetu ya Jerusalem Family TV. Tufuatilie pia Facebook Jerusalem Family TV. Kila siku asubuhi, jioni tunakuwa tuna fellowship ya pamoja inayokuja kwa mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya audio. Hivyo usiache kufuatilia, ndani yake kuna uponyaji. Na wale wote ambao mmempokea Yesu ndani ya hii semina, wasilieni nasi kupitia namba zetu tunazozitoa kila siku, ili tuwaunganishe kwenye magrupu yetu ya WhatsApp au Telegram, uendelee kupata malezi ya kiroho. Na kwa yeyote yule pia ambaye atapenda kujiunga nasi, pia unaweza ukatutumia namba yako tukakuunganisha mahali hapo. Wana wa Mungu aliye hai, ninaomba pia niwasisitize jambo moja. Imani ni jambo la msingi sana kwenye huduma hizi za mtandao. Ukiwa na imani, Mungu hana mipaka. Hata kwenye mtandao kama hivi, ana uwezo wa kukusaidia. Kama anaweza kukuletea ujumbe huu kwenye mtandao, kwenye redio na mahala popote pale, hata kukuponya, kukuvusha anaweza pia. Cha muhimu ni imani yako. Naomba tuendelee kuwa na imani na Mungu atatuvusha na kutupeleka ng'ambo ya pili ya Yordani. Pia kwa wale ambao mtapenda kupata masomo ya semina hii kwa muda wa siku zote 5, ili uendelee kuyasikiliza nyumbani kwako, kuyarudia mara kwa mara peke yako, au kuwashirikisha wanakikundi wenzako kwenye fellowship yenu mahala ulipo, unaweza ukawasiliana nasi, tutakutumia MP3 ya audio ya semina hii. Tutakutumia audio ya semina hii mahala popote ulipo, tutakutengenezea audio ya semina hii, tutakutumia kuanzia siku ya kwanza hadi leo siku ya 5. Hivyo mwana wa Mungu, nafasi bado tunayo, neema ya Mungu imemiminwa kwa ajili yetu. Basi mpaka hapa nilipofika, ninaomba niende moja kwa moja kukuletea ujumbe wa leo wa semina katika siku hii ya 5 ya semina ya Roho Mtakatifu katika ndoto. Somo tunalojifunza linaitwa Roho Mtakatifu katika ndoto. Roho Mtakatifu katika ndoto. Naomba tuombe ili tuanze ujumbe. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, tunasema asante kwa sababu wewe ni mweza. Unatupa neema leo tena tunasogea kwako kwanza kujifunza semina hii. Mungu asante, umekuwa nasi tangu siku ya kwanza hadi leo hitimisho. Pokea sifa, heshima na utukufu. Na kuomba sasa usimame utufundishe, ili Mungu ujumbe huu uingie ndani yetu na uzae matunda kwa msaada wako. Mungu, tunakemea kila roho zote chafu, roho zote za uvivu, kila hali za ulegevu. Katika jina la Yesu tunasambaratisha. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu utufunike mahala pote tulipo, kuanzia hapa nilipo Arusha, uwafunike na wanao popote pale walipo, ndani na nje ya Tanzania, kwa msaada wako Yesu Kristo. Maana we Mungu, mkono wako si mfupi wala si mnene, ila ni mrefu, na una uwezo wa kumgusa mtu popote pale. Inaomba umguse kila msikilizaji, ili kile kilichofichwa kwenye hii semina kijae ndani yake na apokee neema yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wana wa Mungu, karibuni sana. Somo letu linaitwa Roho Mtakatifu katika ndoto. Kipengele tunachoendelea nacho ni hatua za kutusaidia kufahamu kama ndoto uliyoota ina ujumbe wa Mungu. Kama ina ujumbe wa Mungu, ni hatua zipi uchukue ili kuifanyia kazi ndoto hiyo na kupata maana yake. Tumeshaangalia hatua kubwa mbili ambazo zinaweza zikakusaidia kupata tafsiri ya ndoto uliyoota, ambayo ndani ya hiyo ndoto inakuwa ina viashiria vya Roho Mtakatifu vinavyokusaidia kuelewa kwamba ndoto hiyo ina ujumbe wa Mungu. Sasa viashiria hivyo tulivyojifunza kwenye hii semina, tukasema vinapokuwezesha kuifahamu ndoto ina ujumbe wa Mungu, kazi inayobaki kwako ni kuutekeleza huo ujumbe. Sasa changamoto iliyopo ni watu kuota ndoto afu kushindwa kuelewa maana ya ndoto. Kwa hiyo Mungu alivyo wa neema, ameanza kutufundisha tangu juzi jinsi ya kupata maana ya ndoto, na tukasema Kuna hatua za kuchukua ili upate maana ya ndoto. Najaribu kukumbushia ili tuende pamoja. Kwa wale ambao wana tatizo la kusahau, ili tuende pamoja, na kukazia kwa wale walioelewa waelewe zaidi. Iko hivi. Hatua ya kwanza tukasema, unapoota ndoto hakikisha umetuliza presha yako na hali ya paniki pale unapoamka. Usiamke na kukurupuka kuanza kupiga simu kuwauliza watu, kuanza kuwafuata watu na nini, ila tulia, tulia, punguza presha yako. Ukishatulia, ingia kwenye maombi ya shukrani. Hatua ya pili, ingia kwenye maombi ya shukrani. Mshukuru Mungu juu ya ile ndoto aliyokupa. Haijalishi ni ndoto nzuri au ndoto mbaya, mshukuru Mungu. Na tukasema ukishamaliza kufanya maombi ya shukrani, kama hiyo ndoto ilikuwa ni ya mashambulizi, labda ya kukimbizwa na wanyama, kupigwa, kubakwa, ndoto ya kulishwa vyakula, na ndoto yoyote ile ambayo umeona unashambuliwa, ukishamaliza kumshukuru Mungu juu ya yale mashambulizi, ingia kwenye maombi ya toba kwa ajili yako. Fanya toba kwa ajili yako. Ukishafanya toba kwa ajili yako, ingia kwenye maombi ya toba kwa ajili ya yule ambaye umemuona na kushambulia. Hata kama ni mnyama, jua ni nafsi ya pepo imetumia yule mnyama kukushambulia. Fanya toba kwa ajili yake. Ukishafanya toba kwa ajili yake, tukasema pia ingia kwenye maombi ya kuomba yale madhara uliyoona yanakupata kwenye hiyo ndoto yasitokee kimwili. Unaingia kuzuia. Na ukishaingia kuzuia, unayafuta kwa damu ya Yesu, yasiwepo kabisa kwenye maisha yako. Hii ni hatua ya pili muhimu sana ambayo ipo ndani ya shukrani. Sasa ukishamaliza hizi hatua mbili, ambapo ukitaka uzielewe vizuri, sikiliza semina siku ya jana tulianza nazo. Ukishamaliza hatua hizi mbili, ndio unakuja kwenye hatua ya tatu ambayo ni mpya kwa siku ya leo, ndio tunayoanza nayo. Hatua ya tatu ili uweze kupata tafsiri ya ndoto. Hatua ya tatu muhimu sana ni jipe muda wa sala ya kumuuliza Roho Mtakatifu nini maana ya ndoto uliyoota, ili ujue namna ya utekelezaji. Hatua ya tatu, jipe muda wa sala ya kumuuliza Roho Mtakatifu nini maana ya ndoto uliyoota, ili ujue namna ya kuifanyia utekelezaji. Jipe muda wa sala ya kumuuliza Roho Mtakatifu, nini maana ya ndoto uliyoota, ili ujue namna ya utekelezaji. Unapoota ndoto yoyote ile, ni muhimu sana kupitia hatua hii ya tatu. Ni muhimu sana. Usikurupuke tu unapoota ndoto baada ya kuamka. Usikurupuke tu kuanza kuikemea hiyo ndoto. Usikurupuke tu kuanza kuuliza uliza watu nini maana ya hiyo ndoto. Usikurupuke tu kuanza kupaniki juu ya kile ulichokiona kwenye ndoto. Ila ukishapitia hatua ya kwanza ya kutuliza presha na hatua ya pili ya kumshukuru Mungu, njoo kwenye hatua hii ya tatu. Jipe muda binafsi kabla ya kumshirikisha mwingine. Hakikisha umejipa muda binafsi wewe kama wewe wa kutulia na kumuuliza Roho Mtakatifu. Muombe akujulishe nini maana ya ndoto uliyoota. Kwa nini? Kwa sababu asili ya ndoto huwa zinakuja na mafumbo. Hiyo ni asili ya ndoto, nature. Asilimia kubwa ya ndoto utazopata huwa ni mafumbo. Ndoto chache sana zinazokuja na lugha ya moja kwa moja, ila ndoto nyingi zinakuja na lugha ya mafumbo inayochanganya akili. Na ndiyo maana ni muhimu ujipe muda binafsi bila kushare na mwingine kwanza. Hakikisha umejipa muda binafsi wa wewe kama wewe peke yako kutulia na kufanya sala ya kumuuliza Roho Mtakatifu nini maana ya ndoto uliyoota. Kwa nini? Kwa sababu kama ndoto ni fumbo, Ina maana unatakiwa ufunuliwe tafsiri ya hilo fumbo, kwa sababu bila kuelewa fumbo la ndoto yako huwezi kutekeleza kile Mungu alichokificha kwenye hiyo ndoto. Kila ndoto kuna ujumbe Mungu ameficha ndani yake, kila ndoto iliyotoka kwa Mungu. Kwa kama kuna ujumbe Mungu ameficha ndani ya hiyo ndoto, awezaye kukufunulia siri iliyofichwa kwenye huo ujumbe wa fumbo la ndoto ni Roho Mtakatifu peke yake. Na ndiyo maana ni muhimu kwako kujipa muda wa kuongea naye. Na unaongeaje naye? Unaongea naye katika maombi, katika sala. Unaweza ukasema kuna sala gani maalum ya kuongea na Roho Mtakatifu? Sio sala maalum, ni sala yoyote ile ya kwako, ya kutamka tu maneno. Mfano, labda nimeota ndoto ina mafumbo magumu, nimemaliza, nimeamka, nimeshukuru. Nilivyoshukuru, nimetuliza presha yangu, nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo ndoto. Kama ina mashambulizi, nimeomba toba kwa ajili yangu, toba kwa anayenishambulia, au kama haina mashambulizi, nimemshukuru tu Mungu. Naingia direct kwenye hatua ya tatu. Mimi binafsi naanza kuomba namna hii kwamba Roho Mtakatifu, na kuomba unisaidie kuelewa nini maana ya hii ndoto. Ninakuomba Roho Mtakatifu uniwezeshe, nifunulie, nifahamu hii ndoto ina maana gani. Unaomba kwa kuongea maneno ya staili kama hiyo. Mwana wa Mungu, upewe nini cha kukupendeza zaidi ya maarifa kama haya? Yatumie. Mungu analeta maarifa katika lugha nyepesi kabisa. Haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Kwa unaweza ukaongea maneno kama hayo kwamba Mungu nisaidie, Roho Mtakatifu nielewe nini maana ya hii ndoto, nisaidie, maana nimeota ni mafumbo. Baba, kama usiponijulisha mafumbo haya nitafanyaje? Nisamee, mimi ni mwenye dhambi, kwa dhambi zangu ndio maana umenionyesha mafumbo, nifunulie Baba maana yake. Kwa ukiwa unaongea kwa staili kama hiyo, ni staili ambayo Roho Mtakatifu anaelewa moja kwa moja kwamba huyu mtu anataka kujulishwa maana ya hiyo ndoto. Kwa kuna upako fulani atauachilia automatically wa kukusaidia uweze kuielewa hiyo ndoto. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Ukishafanya maombi sasa ya kumuuliza Roho Mtakatifu nini maana ya hiyo ndoto, ukimaliza hayo maombi usikurupuke pale kitandani kuondoka, au pale uliposimama kukurupuka sasa una kwamba tayari nimeshamaliza kumuuliza Mungu, sasa ngoja nipige simu kwa watumishi. Hapana, hapana. Ukishamaliza maombi ya kumuuliza Mungu kwenye hatua hii ya tatu, unakaa ukimya, unakaa ukimya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa sababu unapouliza kitu ina maana unategemea kujibiwa kutokana na ulivyouliza. Sasa watu wengi wanaweza wakamuuliza Mungu jambo, lakini wasimpe Mungu muda wa kuongea na wao. Akawa anamuuliza tu Mungu, anamuuliza tu afu akae ukimya. Kwa sababu unapokaa ukimya ina maana unatoa nafasi ya Mungu aseme majibu ya kile ulichouliza. Sasa ni changamoto kidogo kama hauelewi kukaa ukimya ni nini. Oh, ngoja kidogo nieleze namna hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kukaa ukimya ni ule muda ambao mtu anajipa kumsikiliza Mungu. Yaani kwa mfano, umeota ndoto ina mafumbo, unaingia kumuuliza Mungu kwamba Mungu, naomba unisaidie kuelewa hii ndoto ina maana gani, kwa sababu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hapo ndio unaomba sasa. Ukimaliza kuomba, unafumba macho yako, unanyamaza, unatulia, hauombi chochote kile, unakaa kimya ukiwa umefumba macho yako. Muda huo huku umekaa chini au umekaa kwenye kiti au umepiga magoti, vyovyote vile unavyoweza. Na unapokaa hivyo kimya, hakikisha hayo mazingira ni tulivu, hayana kelele ya watu nje au hayalilii miziki huko nje. Hakikisha ni muda uliotulia, umezima simu yako, yani hauna kitu chochote kile kinachoweza kikakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa ukisha kuwa umekaa kwenye mazingira tulivu sana, umenyamaza kimya, umemaliza kumuuliza Mungu, unaweza ukashangaa pale pale ndani ya moyo wako Mungu akaanza kukuletea fikra, mawazo fulani yakakuijia kwenye ndoto, au ukapata idea fulani, au ukasikia sauti ikianza kukufafanulia ile ndoto, au unaweza ukashangaa Ukaja msukumo unaokusukuma kufanya jambo fulani linalomaanisha maana ya hiyo ndoto katika kutekeleza. Au ukashangaa unapata wimbo, kuna wimbo ukaja moyoni ukaanza tu kuuimba huo wimbo, Mungu akawa anakujibu tafsiri ya ndoto kupitia huo wimbo. Au unaweza ukashangaa Mungu akakuletea mstari wa Biblia kwamba kasome kitabu fulani, ukajikuta unaenda kusoma, unakutana na maana ya ndoto yako. Kwa hiyo ina faida kubwa unaponyamaza ukimya kumsikiliza Mungu. Sasa jiulize, wangapi mnapoota ndoto mnapitia kwenye hii hatua? Ni wangapi? Utakuta ni mmoja katika 100. Wengine wote mkiamka mnakurupuka kutuma meseji kwa watumishi, kupiga simu, kuwafuata watu, kuanza kuuliza. Lakini je, ulijipa muda kuongea na Roho Mtakatifu, kumuuliza Roho Mtakatifu nini maana yake? Na ulipomuuliza, ulijipa muda wa kunyamaza ukimya namna hii aongee na wewe? Haulijidharau kwamba mimi Mungu atasema na mimi kweli, ngoja nikaulize wengine, mimi sina upako. Ngoja nikwambie, kama Mungu hawezi kuongea na wewe, kwa nini alikuletea ndoto? Kama alikuletea ndoto, ina maana anaweza pia akasema na wewe tafsiri ya ndoto. Rama shandarabasaka. Ni namna tu ya maarifa tumekosa. Ngoja tuje kwenye Biblia, kuna vitu tuvione vya kimaandiko vitatusaidia. Soma pamoja nami, angalia kwenye Biblia yako kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli, nimekueleza tunacheza sana na kitabu cha Danieli kwenye hii semina. Kitabu cha Danieli sura ya pili. Kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa 10 hadi wa 19. Kuna vitu muhimu vya kuangalia hapa. Kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa 10 hadi wa 19. Kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa 10 hadi wa 19. Kuna kitu Mungu anaongea. Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkalidayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaagiza kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima waliokuwa karibu na kuuawa, watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili waue. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko akida wa walinzi. Sikiliza vizuri jibu la Danieli. Biblia inasema ni la busara na la hekima. Sikiliza alichomjibu kwa busara na kwa hadhari. Sikiliza alichomjibu. Akajibu akamwambia akida na walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari ya kina Hanania na Mishaeli na Azaria na wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya hiyo ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Hili neno linatuonyesha baada ya mfalme Nebukadreza kuota ndoto yenye mafumbo. Nebukadreza aliota ndoto na akaisahau hiyo ndoto. Akatafuta waganga na wachawi ili wamtafsirie ndoto yake. Hii habari nimeielezea sana kwenye hii semina, lakini hakuna aliyeweza. Ni Danieli tu ndiye ambaye alipatikana. Na Biblia inasema Danieli alikuwa na busara na hadhari kubwa. Kwa kumbe unapotakiwa ujue kuombea ndoto, lazima uwe na busara na hadhari kubwa. Tafsiri yake ni nini? Palipo na busara hapana kupaniki. Na ndio maana nimekueleza lazima usipaniki. Palipo na busara na hadhari, pana kujihadhari juu ya ndoto uliyoota, usije ukakosana na watu wengine kwa ajili ya ndoto. Sijui kama tunaenda pamoja. Kwa Danieli, kwa sababu alikuwa ni mwenye busara na hadhari ya namna hiyo, alimuuliza Arioko, Kwa nini mfalme ametangaza amri hii ya kutaka kuua wenye hekima na watu wote, manabii na wengine wote, Biblia inawataja? Huyu Arioko anamwambia Danieli habari ile ya ndoto. Kiswahili kingine unaweza ukasema Arioko anamuhadisia Danieli kwamba mfalme anataka kuwaua watu kwa sababu ya ndoto aliyoota, hakuna aliyeweza kumtafsiria. Danieli anamuomba Arioko, hilo tu nipeleke kwa mfalme nikaongee naye. Danieli anapofika kwa mfalme, Danieli haangalii kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ana upako, ila Danieli anachokisema ni kitu muhimu sana. Biblia inasema Danieli akamwomba mfalme ampe muda. Sikiliza hiyo kwa umakini. Akamwomba mfalme ampe muda. Muda wa nini? Ina maana muda wa kwenda kuomba kwa Mungu ili Mungu amwezeshe kupata tafsiri ya ndoto. Na ukitaka uelewe kama kweli Danieli muda aliomba ni muda wa kwenda kumwomba Mungu kwanza amwezeshe kujua tafsiri ya ndoto ya Nebukadreza, ndipo aende akaongee na Nebukadreza juu ya hiyo ndoto. Njoo uangalie huku mbele. Biblia inasema Danieli alipotoka pale alienda kuwaeleza ndugu zake wakina Anania, wakina Azaria na Mishaeli. Kisha wakapata muda wa kumwomba Mungu rehema juu ya ile ndoto ili awajulishe ile siri iliyomo kwenye hiyo ndoto. Karabashaka. Tafsiri yake ni nini? Ina maana unapotaka kufahamu juu ya ndoto yoyote ile, lazima uchukue hatua kama ya Danieli. Hatua gani? Ujipe muda kwanza wa kukaa kumuuliza Roho Mtakatifu. Ujipe muda kwanza wa kukaa kuongea na Mungu katika maombi. Umuombe Mungu, nisaidie kwa rehema zako, nijulishe juu ya siri hii uliyoificha kwenye fumbo la hii ndoto niliyoota. Si kama tunaenda pamoja? Na kwa nini Danieli aliomba rehema ya kujulishwa tafsiri ya ndoto? Kwa nini asingeenda street kwamba ninaomba Mungu nifunulie ndoto, ila akapitia kwa lango la rehema? Kwa sababu unaposikia rehema, ina maana aliomba toba. Ni kwa sababu Mungu alimweleza Haruni na Mariamu zamani sana kwamba atasema na Musa mtumishi wake waziwazi, atasema na Musa mtumishi wake waziwazi. Lakini kwa habari ya nabii yoyote yule na mtumishi yoyote yule, Mungu alisema atasema naye kwa mafumbo na maono. Kwa nini? Kwa sababu sisi sio waaminifu kama Musa. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kukuonyesha ndoto ya mafumbo, ina maana wewe sio mwaminifu, mimi sio mwaminifu. Kwa kama sisi sio waaminifu, ina maana tunapotakiwa tusogee kuomba juu ya kuomba tafsiri, tunapaswa kujijua sisi sio waaminifu. Na ndio maana Danieli alipojijua yeye sio mwaminifu, na ndio maana akaanza kwa kuomba rehema kwa Bwana, kwamba Mungu, naomba rehema ya kunitafsiria siri, tafsiri ya ndoto hii ya Nebukadreza. Na wewe vile vile na mimi, ukitaka kujua ndoto, omba rehema kwa Mungu, kwamba Mungu, naomba rehema. Na ndio maana kwenye hatua ya pili ya kuomba tafsiri inatufundisha shukrani na toba. Omba rehema, omba toba juu yako na juu ya ndoto hiyo uliyoota, kisha mwambie Mungu, nijulishe tafsiri yake. Kwa hiyo wana wa Mungu, mpaka sasa nina imani tumeelewana kwamba ukitaka kuota ndoto, ukitaka kutafsiri ndoto, jipe muda wa kuomba, kwa sababu hata Danieli alijipa muda wa kuomba, aongee na Roho Mtakatifu ili kumuuliza tafsiri na ndoto. Ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu ajuaye tafsiri ya ndoto, bali ni Mungu Roho Mtakatifu peke yake. Narudia hii sentence. Ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu ajuaye tafsiri ya ndoto ya aina yoyote ile, ila ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayejua tafsiri ya ndoto. Kumuuliza mwanadamu maana ya ndoto yako uliyoota ni sawa na kupoteza muda, ni sawa na kujisumbua bure, na unakuwa unajifungia milango ya kupata maana sahihi ya hiyo ndoto. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Kwa sababu Danieli alipoulizwa na Nebukadreza kwa habari ya ndoto yake, Danieli alijua wazi kabisa Kwamba yeye kama mwanadamu hana majibu ya fumbo la ndoto, ila mwenye majibu ni Mungu peke yake. Na ndio maana Danieli akamwomba Nebukadreza muda aende akaombe kwa Bwana apate kufunuliwa tafsiri ya ndoto. Kwa hiyo kama hiko namna hiyo, hiyo inatusaidia kupata majibu ya wazi kabisa. Eneo unaloweza ukapata tafsiri ya ndoto ni mbele za baraza la Bwana, ni mbele za Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aliyebeba maana ya kila ndoto. Ukienda kwake, yeye ndiye ana majibu. Na ndio maana unapoota ndoto, kabla ya kutafuta watumishi kuanza kuwauliza, mtumishi kuna ndoto nimeota, mtumishi kuna ndoto nimeota, jipe muda kwanza wa kuongea na Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu, nimeota ndoto iko hivi na hivi. Muhadisie katika maombi kwamba Baba, nimeota ndoto iko hivi na hivi, naomba unijoleshe Baba, nini maana ya hii ndoto? Afu yeye ndiye atainuka na atakujulisha kwa uweza wake. Na ndio maana mimi watu wengi ambao huwa wananifuata wananiuliza, Mwalimu Petro, nimeota ndoto iko hivi na hivi. Huwa nawauliza swali moja, nawaambiaga, je, umejipa muda kwanza wa kuongea na Roho Mtakatifu juu ya hiyo ndoto? Wote unasikia wananiambia hapana. Nawauliza, ulivyoamka uliombea kumuuliza Mungu tafsiri ya ndoto? Nasikia hapana. Akiniambia hapana, namwambia rudi kwanza kaongee na Mungu. Kiongea we, siku ukisikia kunitafuta ndio nitafute. Huwa ninafanya namna hiyo. Kwa nini ninawarudisha? Kwa sababu ninajua ananiuliza mimi mwanadamu, mimi ni kama nani? Hili ni agano jipya. Agano la kale ndio maana Nebukadreza alienda street kwa Danieli, lakini agano jipya wote tumejazwa Roho Mtakatifu. Kwa kama wote tumejazwa Roho Mtakatifu, mimi nina nafasi ya kuongea na Mungu na wewe pia una nafasi ya kuongea na Mungu. Roho Mtakatifu hajaingia kwa watumishi tu, ameingia kwa kila aaminie. Yesu alisema ataweka roho yake kwa wote wamwaminio, kwa wote wenye mwili. Nabii Yoeli alitabiri kwamba wote wenye mwili Mungu atamimina roho yake. Ukisoma hata Matendo ya Mitume sura ya 2 inaeleza namna hiyo, wote wenye mwili Mungu atamimina roho yake, wataona maono, wataota ndoto, watasema kwa lugha mpya. Inasema uwezo mbalimbali watakaopokea. Kwa kama wote wenye mwili, mimi ni mwenye mwili na wewe ni mwenye mwili, kwa nini unakwepa majukumu? Unakimbilia kwa watumishi? Nielezee tafsiri. Rudi kwanza kaongee na Mungu. Hapa ni imani tu. Imarisha imani yako. Jiamini kwamba Mungu anaweza akaongea na wewe kama amekuotesha ndoto pia. Muulize Mungu kwanza. Na ukishamuuliza Mungu, ukiona umemaliza kumuuliza Mungu, ndio labda unaweza ukaamua kuwashirikisha wanadamu wenzako. Kama umeliombea we mwenyewe sana na unaona ulipatii majibu, hapo ndio unaruhusiwa kuwashirikisha wanadamu wenzako. Si kwamba hauruhusiwi kabisa kuwashirikisha wanadamu wenzako, unaruhusiwa, lakini ni baada ya wewe kwanza kusimama kuliombea kwa kumuuliza Mungu vya kutosha. Yaani ukiwa umeshapitia hatua ya kwanza ya kutuliza presha, umeshashukuru Mungu, umeshaomba kukemea yale mashambulizi kama tulivyoelekezana namna ya kuyaombea kwenye siku ya jana, na umeshaingia kwenye maombi sasa ya kuongea na Roho Mtakatifu, kuomba rehema akujulishe tafsiri ya ndoto kama Danieli. Unaweza ukajipa muda huo muda, ukajipa muda siku 3, ukajipa muda wiki nzima, ukajipa muda siku 2, ukajipa muda hata siku 5 ukiwa tu unaomba juu ya hiyo ndoto. Labda imepita siku 5 umeomba na kuomba, unaona sasa hujapata tafsiri yoyote na unaona bado ni kimya na hiyo ndoto bado inakutesa moyoni. Hapo ndipo unaweza ukawashirikisha watumishi wa Mungu. Na ni mtumishi gani wa kumshirikisha? Yule ambaye ndani yako unaona Mungu anakusukuma kumshirikisha, huyo ndio unaweza ukamshirikisha. Au ukamshirikisha baba yako wa kiroho. Ndio maana ni vizuri kuwa na baba wa kiroho au mama yako wa kiroho. Mshirikishe, shirikishe kwamba mtumishi, kuna hii ndoto nimeota, umuhadisie, nimeiombea na kuiombea, nimeomba kwa Roho Mtakatifu sana tafsiri lakini sipati, naomba tushirikishane basi, huenda wewe Mungu akakufunulia. Mimi binafsi nimeshindwa kupata.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaomba na ukakaa ukimya, Mungu asikufunulie kwa sababu anakuwa anataka ushare na mwingine ili mwingine naye apate kitu cha kujifunza kupitia ndoto yako. Mungu ana mbinu nyingi, au kuna nyingine atakufunulia we mwenyewe direct. Mimi mwenyewe hii hali huwa inanitokea. Kuna baadhi ya ndoto naweza nikapata za mafumbo, nikaomba mimi mwenyewe binafsi kama Mwalimu Petro, na Roho Mtakatifu akanifunulia tafsiri yake. Lakini kuna nyingine huwa napata, naomba na kuomba na gonga mwamba kuielewa tafsiri. Nikiona nimeomba sana sielewi, nipo naona ndani yangu mtumishi ambaye Roho Mtakatifu ananisukuma kushirikishana naye, namtafuta, tunapiga naye story, tunashirikishana, tunaichambua hiyo ndoto pamoja na mtumishi mwenzangu yoyote yule ambaye Mungu atanisukuma. Na baada ya hapo, pale tunapochambua wote wawili watatu, tunashangaa tunapata tafsiri na tunajua kitu cha kufanya. Kwa hiyo mpaka ninafikia hatua hiyo, na kuwa kwanza nimeshapitia hatua ya kujipa muda siku kadhaa kudili nayo mwenyewe, au masaa kadhaa au muda fulani. Na ndio maana na wewe unatakiwa ujifunze kitu cha namna hii kama cha Danieli. Hakikisha kabla ya kumshirikisha mtu ndoto uliyoota, umejipa muda wewe binafsi. Na ndio maana kuanzia leo ninawaeleza mtu yote yule ambaye mimi atanitafuta, na hata wahudumu wa madhabahu ya Jerusalem Family wote tutakubaliana hivyo. Na hata mtumishi yote unayenisikiliza muda huu, ninakuomba nawe pia ukubaliane na sisi hili jambo, kwa sababu ni jambo la Mungu. Tusilee uvivu, tusilee uvivu watumishi. Tukubaliane hili kwamba kuanzia leo, baada ya kusikiliza semina hii na kujifunza, mtu yoyote yule ambaye atakufuata kukuuliza juu ya ndoto aliyoota, mwambie, je, umepitia hatua hizi tatu? Umemshukuru, umetuliza pressure, ukamshukuru Mungu juu ya hiyo ndoto, ukafanya toba juu ya yako na juu ya ulichoota kwenye ndoto, na kama ni ya mashambulizi umeomba kama tulivyojifunza. Na je, baada ya hapo ulijipa muda wa kuongea na Roho Mtakatifu akujulishe tafsiri ya ndoto na ukakaa ukimya? Akikueleza ndio nilifanya hivyo, na muulize kwa imani, hapo ndio shirikiana naye juu ya hiyo ndoto. Lakini ukikuta hakufanya hivyo, ila tu ameota, amekurupuka kuamka kurupu, baada ya hapo akakutafuta wewe tu kwa kupaniki, nimeota hey, jamani, mpaka analia na machozi, mtumishi tusaidiane jamani, nimeota mimi jamani, sielewi mimi. Kama hajapitia hizo hatua, mrudishe, mrudishe, tusilee uvivu, mrudishe. Kwa sababu gani? Wewe una Roho Mtakatifu na yeye pia anaye. Harudi akaongee kwanza na Mungu, kwa sababu Mungu sio mbinafsi, atasema naye pia. Kwa sababu gani? Mbona amesema naye kwa ndoto hiyo, hata ujumbe pia atasema naye. Ninaamini tumeelewana vizuri watu wa Mungu. Mimi naendelea kusonga mbele, mimi naendelea kusonga mbele. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi wa 16 ili kuendelea kuelewana vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi wa 16. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, ikawa mwisho wa mwaka miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni. Na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasi. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yanatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa hata asubuhi roho yake. Kisha hayo masuke membamba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Ishara ya Roho Mtakatifu hiyo inayomjulisha Farao hii ndoto ni ya Mungu. Roho yake ikafadhaika, kiashiria cha kwanza, roho ikafadhaika. Akawapelekea watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Umeona, Farao anapoamka tu ana kiu ya kujua tafsiri ya hiyo ndoto aliyoota, ya masuke yaliyokonda na yaliyonona, ng'ombe waliokonda na walionona. Ana kiu ya kujua kwa nini ni yote masuke yaliyokonda yanayala masuke yaliyoota vizuri. Kwa nini ni yote ng'ombe wembamba wanawala ng'ombe wanene? Kwa Farao akaamka roho imefadhaika, akaamka ana kiashiria cha Roho Mtakatifu, roho kufadhaika, kinachompa nafasi ya kujua hii ndoto ni ya Mungu. Akaamka ana kiu ya kujua, ndio maana akakusanya wachawi, waganga na watu mbalimbali wenye hekima wamsaidie kujua, akawahadithia. Lakini Biblia inasema alipowahadithia akujua maana ya hiyo ndoto. Kwa nini Farao alipohadithia hakujua maana ya hiyo ndoto? Ni kwa sababu halivuka step, hakupitia hatua ya kwanza. Hatuoni mahala Biblia inasema Farao ndipo akaamka akamshukuru Mungu kwa ndoto aliyomuotesha. Hakuna mahala pa hivyo. Hatuoni Biblia inasema Farao akajipa muda kumuuliza Mungu, Baba, nini maana ya hii ndoto? Hatuoni. Unaweza ukamsingizia Farao ukasema labda Farao alikuwa hajaokoka. Alikuwa na miungu yake. Kwa nini asingeiuliza hata hiyo miungu? Kwa sababu Farao hakupitia hiyo hatua. Na ndiyo maana hata alipoita wanadamu, akaita waganga wanadamu wao, akaita wenye hekima wanadamu wao, akawauliza. Biblia inasema hakuna aliyeweza kumpa Farao maana ya ndoto. Kwa nini? Kwa sababu Farao alikurupuka kuuliza watumishi, hakuongea na Mungu kwanza. Ndio maana nakueleza mahali hapa, ukikurupuka kama Farao utaambulia patupu, utaambulia majibu hewa kama Farao. Naendelea kukusomea mstari wa 9. Oh, kwa Yesu raha. Oh, haleluya. Wana wa Mungu aliye hai. Sikiliza mstari wa 9. Tumsifu Yesu Kristo. Sikiliza mstari wa 9, mwana wa Mungu. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na wakuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko inaendelea hivi, na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotutafsiria ndoto ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba uisikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Sikiliza majiundo ya hili neno. Nimekueleza mwanzo, Farao aligonga kupata tafsiri ya ndoto kwa sababu aliwauliza wanadamu. Sasa akatokea kijana mwingine ambaye huyu kijana na yeye pia ana mawazo yale yale ya kuwauliza wanadamu, kwa sababu anaishi kwa mazoea. Aliwahi kuongea na Yusufu, Yusufu akamtafsiria ndoto kipindi fulani akiwa amefungwa. Kwa yeye kwa sababu hana imani, ajui kama ni Roho Mtakatifu ndiye alimwezesha Yusufu kupata tafsiri ya ndoto yake, anamwambia Farao, kuna kijana yuko gerezani. Huyo kijana anajua kutafsiri. Baadaye Farao aliposikia habari za huyo kijana ambaye ni Yusufu, akaagiza aletwe. Yusufu alivyoletwa mbele ya Farao, Biblia inasema Farao akamhadithia ndoto yake. Kwa nini? Kwa sababu Farao ana kiu, ana kiashiria cha Roho Mtakatifu, kiu ya kujua maana ya ndoto. Jibu la Yusufu linanisaidia mimi na wewe kuendelea kuelewa kwamba mwanadamu hawezi kujua tafsiri ya ndoto, bali ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Farao alipomwambia Yusufu, niambie tafsiri ya ndoto yangu, Yusufu kwa sababu ni mwanadamu alimwambia Farao, si mimi nitampa Farao majibu ya ndoto, bali ni Mungu ndiye atampa Farao majibu ya amani.
Yusufu anasema sio yeye Yusufu kama mwanadamu, sio yeye, si mimi Mwalimu Petro, si wewe unayenisikiliza, ila ni Mungu ndiye anayeweza akatoa majibu ya ndoto. Ndicho alichosema Yusufu, si mimi, bali ni Roho Mtakatifu, ni Mungu kwa nafasi ya Roho Mtakatifu, ni Mungu peke yake katika Yesu Kristo ndiye anayeweza akatoa majibu ya Farao ya amani. Kwa kumbe Mungu ndiye ana majibu, na ukipewa majibu ya ndoto ya Mungu unapata amani. Karabashaka rika makandaraba rapa koria makandaraba. Ndio maana nakueleza muda huu, usitafute tafsiri ya ndoto kwa wanadamu, tafuta kwa Mungu. Mungu ndiye anayejua tafsiri ya ndoto. Na ndio maana Yusufu alipoelezwa na Farao, Yusufu alimwambia Farao, si mimi ila ni Mungu atakupa majibu. Kwa sababu Yusufu alikuwa anategemea Mungu aliyembeba ndani yake ndiye anaweza akampa tafsiri ya Farao. Na ndio maana hata mtumishi wa Mungu yoyote yule, mimi na wewe pia, tunapoulizwa tafsiri ya ndoto na watu, je, tunakurupuka kichwa kichwa au tunampa nafasi Mungu tuliye naye ndani yetu, Roho ya Mungu iseme na sisi juu ya tafsiri za ndoto za watu? Kwa sababu Yusufu alijua ye hawezi, ila ni roho ya Mungu iliyo ndani yake itaweza. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai, atukuzwe Mungu, atukuzwe Mungu. Karabashaka rika mandaraba. Na ndio maana naendelea kusisitiza mahali hapa, ukiota ndoto, usihangaike kuwauliza wanadamu tafsiri ya ndoto yako. Ongea kwanza na Roho Mtakatifu katika maombi, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyebeba tafsiri ya kila ndoto. Ukiongea naye, yeye ndiye atakufunulia. Kama itakuwa ina uhitaji wa kuwashirikisha wanadamu, atakuongoza kwa mwanadamu sahihi aliye mtumishi wake, atakuongoza kwa Yusufu wako, atakuongoza kwa Danieli wako, walio na hekima na roho yake ya Mungu ndani yao, watakufafanulia na utapata amani. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai. Rama kandarabashaka. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Haleluya, wana wa Mungu. Karabashandara. Ngoja nikuonyeshe hatua ya nne. Hatua ya nne ni kuonyeshe ya mwisho kwenye semina yetu kwa leo. Hatua ya nne, hatua ya nne. Baada ukishapita kwenye hatua hii ya tatu ya kuongea na Roho Mtakatifu juu ya ndoto yako, ukishapita kwenye hii hatua ya tatu, kuna hatua ya nne muhimu sana na yenyewe ya kuzingatia kwenye kutafsiri ndoto. Hatua ya nne, hatua ya nne. Jipe muda wa kumwomba Roho Mtakatifu akupe miongozo sahihi ya kiutendaji kwa kulingana na ndoto uliyoota. Jipe muda wa kumwomba Roho Mtakatifu akupe miongozo sahihi ya kiutendaji kwa kulingana na ndoto uliyoota. Jipe muda wa kumwomba Roho Mtakatifu akupe miongozo sahihi ya kiutendaji kwa kulingana na ndoto uliyoota. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 16 hadi wa 37. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 16 hadi wa 37. Sikiliza vizuri. Unapoota ndoto, ukishapita kwenye hatua ya kwanza ya kumshukuru Mungu, ya kushusha panic. Hatua ya pili umemshukuru Mungu juu ya hiyo ndoto. Hatua ya tatu umemuuliza Mungu maana ya hiyo ndoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Njoo kwenye hatua ya nne, kwa sababu hatua ya nne unakuja baada ya kupata tafsiri ya ndoto. Huwezi kuja kwenye hatua ya nne kama bado hujaelewa maana ya hiyo ndoto. Ila ukishapata tafsiri ya ndoto, usiishie hapo hapo kwamba kumbe ndoto ina maana hii. Haya, unashukuru Mungu, unaendelea na mambo yako. Hapana, shukuru Mungu amekujulisha tafsiri. Njoo kwenye hatua ya nne, kisha njoo kwenye hatua ya nne ambayo ni nini? Ni jipe muda. Jipe muda. Muda gani? Inaweza ikawa ni muda wa wiki nzima, inaweza ikawa ni muda wa mwezi mmoja, inaweza ikawa ni muda wa siku 5, inaweza ikawa ni muda wa novena ya siku 9, inaweza ikawa ni muda wa masaa 2, masaa 3, inaweza ikawa ni muda wowote ule unaweza ukajipa. No limit. Anytime unaweza ukajipa. Ukishajipa huo muda, kwenye huo muda unajipa ili iwaje? Unajipa huo muda ili kumuuliza Mungu kwamba Mungu, nifanye utendaji gani kwa kulingana na tafsiri ya ndoto uliyoota. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Ukija kwenye hichi kitabu cha Mwanzo nilichokusomea muda huu, hii sura ya 41 mstari wa 16 hadi wa 37, ni tafsiri ambayo Yusufu alimpa Farao. Yusufu alimwambia Farao namna hii: ndoto uliyoota ya masuke membamba na ng'ombe wembamba wanawala wa ng'ombe walionona ni ndoto yenye maana moja, na inaonyesha kwamba Mungu Roho Mtakatifu analeta tafsiri ya kwamba kuna miaka 7 ya shibe inakuja katika Misri na kuna miaka 7 ya njaa inakuja katika Misri. Kwa hiyo mfalme anatakiwa atafute mtu mwenye hekima na akili atakayeweza kuweka akiba ya chakula ili itakapokuja miaka 7 ya njaa Misri wasipate shida ya njaa. Kwa hiyo Yusufu, nachotaka uone alipotoa hii tafsiri, mstari wa 16 hadi 32 ndipo Yusufu anatoa hiyo tafsiri ya kwamba hii ndoto ina maana ya kuja kwa miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa, kwenye mstari wa 16 hadi wa 32 kwenye hii Mwanzo sura 41. Hapo ni alitoa tu tafsiri. Yusufu alipotoa hii tafsiri hakuishia hapo, alienda na kwenye kutoa maelekezo ya kiutendaji ya kwamba nini kifanyike katika ile tafsiri ya ndoto yake, kuanzia mstari wa 33 hadi 37. Mstari wa 33 hadi 37 kwenye hii Mwanzo sura 41 ndipo Yusufu sasa anasimama kumwambia Farao kwamba Mungu amekuonyesha kuna miaka 7 ya njaa na kuna miaka 7 ya shibe, basi unatakiwa utende namna hii. Katika miaka 7 ya shibe, tafuta mtu mwenye hekima wa kukusaidia kukusanya akiba ya chakula cha kutosha, ili itakapofikia hatua hiyo ya miaka ya njaa, nyie muwe na akiba ya chakula, taifa lote lipate faida. Huo ndio utekelezaji. Baada ya hapo ndipo wakaenda kuifanyia ile ndoto utekelezaji kimatendo. Na hapa ndipo watu wengi huwa wanafeli. Watu wengi wanapoota ndoto wanaenda vizuri kweli, wanakemea juu ya hiyo ndoto, wanaombea hiyo ndoto, wanavunja na kuharibu na maandiko, wanamuuliza Roho Mtakatifu, wanauliza na watu, na baadaye wakishapata tafsiri ya hiyo ndoto wanapotezea, ila wanasahau kuifanyia tafsiri ya ndoto kimatendo. Hapo ndio tunafeli. Ukiota ndoto, mwana wa Mungu, ya fumbo, na hilo fumbo ukafumbuliwa, unatakiwa ulifanyie kazi kimatendo. Kwa nini? Kwa sababu unapofanyia kazi kimatendo, ina maana ndipo unajiokoa na ubaya ule wa madhara uliyoyaona yasikupate. Farao kama angetafsiriwa tu na Yusufu ile ndoto kwamba mzee, kuna miaka ya njaa inakuja na miaka ya shibe, iko hivyo kweli, Farao angekaa, angesubiri kwamba yeye kweli inakuja, angekaa kihuzuni huzuni tu, angesubiri ile njaa ije ipite, kweli anasema kweli ipite shibe, aseme kweli bwana, tulitafsiriwa shibe ipo, watakula shibe miaka 7, watafurahi we. Afu baada ya hapo Farao angekaa subiri njaa, kweli bwana, njaa imefika, ni kweli tuliambiwaga ni miaka 7, ngoja tusubiri na yenyewe iishe, sijui itakuja nini. Farao angekaa kizembe namna hiyo. Lakini Farao hakukaa kizembe, kwa sababu alikuwa anatafsiriwa na mtu mwenye Roho Mtakatifu Yusufu, kwamba ile itakapokuja shida ya njaa usipate madhara, weka akiba ya chakula. Na kweli Farao ilipita miaka ya shibe alifurahi, na ya njaa ilipopita pia alichekelea, hakuteswa na njaa kwa sababu alifanyia kazi kimatendo tafsiri ya ndoto yake. Na ndio maana nakueleza muda huu, hatua hii ya 4 unatakiwa kuichukua unapoelewa tafsiri ya ndoto. Chukua hatua hii ya 4, hakikisha umeipeleka hiyo hatua uliyoiona kwenye ndoto, peleka kimatendo ile tafsiri yake, ili ujiokoe kwenye ule uharibifu uliouona kwenye ndoto, ili ujiokoe kwenye chochote kile ulichokiona, ili ujitengenezee mazingira ya kupata kile ulichokiona. Ngoja nimalizie kwa kukupa mifano hii miwili. Kuna mtu mmoja aliotaga ndoto anapewa gari na mtu. Akaota ndoto kuna mtu anamzawadia zawadi ya gari zuri. Kwenye hiyo ndoto ikawa ni ya fumbo. Kwenye ndoto alivyoota, aliota anapewa tonge la ugali na mtu, lakini alivyolipokea akachekelea lile tonge akalirusha juu. Kuna mtu akamwita pembeni fulani, akigeuka kumwangalia, Ile anarudi hivi kudaka tonge lake likaanguka chini. Akasikitika, kwa nini tonge limeanguka chini? Akaanza kumlaumu yule mtu, kama wewe usingeniita mimi ningedaka tonge langu, wewe ndio uliniita, nilipolirusha juu nikashindwa kuliangalia, nikakuangalia ulivyoniita, narudi hivi macho limeshatua chini, wewe ndio umesababisha. Akashtuka tena, akashtuka huku anajiongelea, akashtuka huku akisema wewe ndio umesababisha. Akashtuka, eh! Akasema nini? Mke wake akamwambia, mume wangu vipi, mbona leo umejiongelea? Maana watu wengine wanaota hadi wanaongea. Mbona leo umeongea, umesema eti wewe ndio umesababisha? Akasema mke wangu, nimeota ndoto ina fumbo. Hii fumbo gani? Akamhadisia, nimeota ndoto nimepewa tonge la ugali. Nikapopokea ile tonge nikalifurahia, nika sasa nalirusha juu nalidaka. Sasa muda niliorusha, rafiki yangu fulani akaniita. Nani? Nikageuka kumuitikia, nilivyogeuka hivi si nimerusha tonge juu mke wangu bwana. Ile narudisha macho nilidake tonge haraka, limeanguka chini. Kaanza kumlaumu mwenzangu kwamba wewe ndio umesababisha ulivyoniita ili tonge limeanguka chini, sijalidaka kwa wakati. Mke wake akasema basi tukae tuombe tujue ina maana gani. Wakakaa wakatulia, akamwambia mume wangu punguza pressure. Akapunguza pressure. Hatua hiyo ya kwanza. Wakaingia hatua ya pili, wakamshukuru Mungu juu ya ile ndoto, wakamshukuru Mungu, wakaomba toba kwa ajili ya mume wake, akaomba toba kwa ajili ya yule aliyemuona kwenye ndoto akimuita, akaomba toba kwa ajili ya lile tonge alilopewa, kila kitu akaomba toba. Kisha baada ya hapo wakajipa muda ule ule usiku wa kutosha, wakaomba kupata tafsiri. Jioni tena wakajipa muda wa kuomba, wakaomba kama siku tatu hivi, afu wakakaa ukimya. Walivyokaa ukimya, mke na mme, Roho Mtakatifu akawafunulia kwamba lile tonge la ugali uliloota ni baada ya siku kadhaa ofisini kwenu, bosi wenu atatoa zawadi ya mfanyakazi bora. Kwa hiyo mkurugenzi atakapotoa zawadi ya mfanyakazi bora, bodi itakuchagua wewe, bodi ya kampuni. Kwa kama bodi ya kampuni itakuchagua wewe, ile bodi watataka kukuzawadia gari, lakini mkurugenzi ataona wivu kwamba utapewaje gari zuri ambalo yeye mkurugenzi hana. Kwa mkurugenzi akiona wivu, mkurugenzi kuna safari atakuandalia ya kikazi. Akisha kuandalia hiyo safari, atakuwa ameiwekea uharibifu pale ndani. Kama ukikubali kwenda kwenye hiyo safari, utapoteza uwezekano wa kupata zawadi ya gari, kwa sababu utaenda ukapate uharibifu mbele. Ndio hilo fumbo alilopewa. Kwa kumbe kwenye ndoto lile tonge linamaanisha zawadi ya gari. Yule mtu aliyemwita pembeni ndiyo mkurugenzi, wale wanaompa lile tonge ndiyo bodi ya kampuni. Akaelewa, kumbe ndio tafsiri ni hiyo. Kumbe mkurugenzi na maana siku zijazo atanifanyia ubaya. Akaelewa. Kumbe iko hivyo. Bwana we. Akaelewa hivyo hivyo. Kapita muda kweli, wakatangaza nafasi za mfanyakazi bora. Baada ya mwaka umepita, alishasahau kabisa hiyo ndoto. Alivyotangaza hiyo nafasi akakumbuka hiyo ndoto. Alivyokumbuka, na kweli mkurugenzi vile vile kama kwenye ndoto, mkurugenzi akaja akamwambia na kubadilishia kitengo, kuna kitengo fulani nitakupa. Jamaa akasemaje? Tafsiri ya ndoto silionyesha ni atanituma nisafiri, atanituma nje na ofisi. Kumbe ile atanituma nje na ofisi, ya jamaa alizania kwamba atatumwa nje ya mkoa, kumbe ni atatumwa kitengo kingine. Mungu ana tafsiri nyingi kweli. Jamaa kweli akakubali mkurugenzi kumhamishia kitengo. Kile kitengo alichohamishiwa kumbe kina mtego, akajikuta ameingiza loss kwenye kampuni. Imefika siku ya kutangazwa mshindi, bodi inaambiwa mbona mtu mwenyewe mnayemwandaa mshindi ameingiza loss kwenye loss, yani hasara kwenye kampuni. Alihamishiwa kitengo fulani siku kadhaa zilizopita, ameingia tu na kuingiza hasara, hatufai huyo. Wakamsikiliza mkurugenzi, akupewa tonge, likaanguka, akapewa mtu mwingine. Jamani, akaanza kulia, nilionyeshwa kabisa na tafsiri nikapewa, kwa Mungu ulitaka kunikomoa. Anamlilia Mungu, Mungu ulitaka kunikomoa. Mungu jamani, kwa nini? Jamaa akalia kweli, kalia kweli. Baadaye aliporudi kumwambia mke wake, mke wake akamwambia tufanye toba mme wangu, tumuulize Mungu tulikosea wapi. Mbona kabisa Mungu Roho Mtakatifu alituonyesha, kwa nini? Basi akaja jamaa pale, wakakaa kuomba. Walipokaa kuomba, Roho Mtakatifu akawaambia, ni kweli niliwaonyesha tafsiri ya ndoto, ila mlikosea kitu kimoja. Wakamuuliza Roho Mtakatifu kitu gani? Roho Mtakatifu akawaambia, nilipowatafsiria ndoto hamkunipa nafasi niwafundishe mfanye utekelezaji gani ili wakati utakapofika huyu mme alipate hilo tonge, apate hilo gari. Niliwatafsiria tu Mkakurupuka kukimbia, mkaendelea kuishi na maisha yenu. Hamkunipa muda niwafundishe mfanye nini. Jamaa wakashtuka. Kwa hiyo mpendwa, hawa jamaa walipitia hatua zote tatu ya kutuliza paniki, kushukuru na toba na kumuuliza Roho Mtakatifu, ila hawakupitia hatua ya nne ya kumuuliza Roho Mtakatifu wafanye utekelezaji gani ili wajiepushe na hiyo hali ya tonge kuanguka. Hapo ndio walikosea. Kwa Roho Mtakatifu akawaambia. Kwa hiyo akawaambia, kama mngenipa muda ningewafundisha kwamba hilo tonge linapokuja ungelidaka. Hilo tonge linapokuja, bosi wako anapokupa cheo kingine, ningekufundisha kwamba hicho cheo usikipokee. Usikipokee. Toa sababu hii, ningekufundisha na sababu ya kutoa ambayo bosi angeshindwa kukuona kama una kiburi, na ungebaki kwenye nafasi yako ile ile, na hila za mkurugenzi zingeshindikana, bodi ingekupa gari. Lakini hukukaa nikwambie mapema, na ndio maana bosi wako alikuletea nafasi ukapokea. Hukunipa muda nikufafanulie zaidi kwamba hiyo nafasi utakayohamishwa sio kuhamishwa nje ya mkoa kusafirishwa, ila ni kubadilishiwa kitengo. Kwa akaambiwa namna hiyo, jamaa akalia sana, akajua la, kumbe ndoto nikishapata tafsiri, kumbe kuna natakiwa pia nifanyie kazi kimatendo. Jamaa akabaki anasikitika. Sasa ningekupa na mfano wa pili, kwa sababu ya muda niishie tu mfano mmoja. Sasa mwana wa Mungu, sikiliza ndani ya mfano. Kuna toa fafanuzi ya uwazi kabisa kupitia hadithi hii ya mfano niliyokupa. Unapopata tafsiri ya ndoto mpendwa, usiishie hapo. Njoo kwenye hatua hii ya nne. Fanyia kazi kimatendo kile ulichokiona ili utengeneze mazingira. Na kama hauelewi ufanyie kazi matendo gani, muulize Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu, nifanyie kazi kimatendo gani ili niweze kuvuka mahali hapa. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai. Sandarabashaka. Ninaweza nikaendelea tu kufundisha na kufundisha na kufundisha, lakini kitu cha msingi ninachotaka upate kwenye hii semina ni kwamba mwenye asilimia kubwa za kushughulikia ndoto ni wewe. Wewe una asilimia 95 za kushughulikia ndoto uliyoota. Mtumishi ana asilimia 5 tu. Wewe una asilimia 95 za kupata tafsiri ya ndoto uliyoota, ila mtumishi ana asilimia 5 tu. Wewe ndiye mwenye asilimia kubwa. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Sikiliza neno la Mungu linavyosema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 41 mstari wa 37 hadi 40, kwamba neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wote. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako na watu wangu watatawaliwa, na kiti cha enzi nitakuwa mkuu kuliko wewe. Sikiliza vizuri. Yusufu alipewa uwezo wa kuelewa ndoto ya Farao yeye mwenyewe. Kwa tafsiri yake ni nini? Farao alikuwa na asilimia 95 za kuelewa ndoto, lakini alijinyima nafasi yake, akampa Yusufu hiyo nafasi. Yusufu alivyosimama akajulishwa na Mungu. Ukija hata kwenye Danieli pia hivi hivyo, hata Nebukadneza alikuwa na asilimia kubwa ya kujua ndoto yake, lakini akajinyima nafasi, akampa Yusufu, akampa Danieli. Danieli akajua. Mwana wa Mungu aliye hai, ndoto yoyote unayoota una asilimia 95 za kuelewa. Pitia kwenye hizi hatua tulizojifunza na Mungu atakusaidia kujua namna ya kuchukua hiyo tafsiri. Naweza nikaishia hapa kwa siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya 5 ya hii semina. Na kushauri kitu kimoja. Semina hii ina mafundisho ya uwazi kabisa. Unaweza ukasikiliza ukaelewa na mengine yakakuchanganya na ukahitaji kuendelea kuisikiliza kwa kurudia rudia. Na washauri watu wote, ni vyema mkapata audio ya semina hii ya MP3. Na ndio maana kila siku nawaeleza, kama mtu unahitaji MP3 ya semina hii, utatumiwa semina siku zote 5. Tuambie kupitia namba zetu, tutakuandalia MP3 hiyo na utaipata. Utaendelea kuyasikiliza haya masomo, kuyarudia mara kwa mara, kuyarudia we mwenyewe ili upate uelewa zaidi, na ninakueleza hutoteswa tena na ndoto. Karaba shandaraba saka rama koria mandaraba ripopo kandaraba papa rapa kasa kandaba rika shandaraba rama koria mandaka mandaraba papa koromosaka ribobo shandaraba Rika kanda rabasaka. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya masomo haya ambayo Mungu umeendelea kusema nasi kuhusu ndoto. Mungu, kwa msaada wako na rehema zako, katika jina la Yesu najiachilia mikononi mwako. Roho Mtakatifu, naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Naomba umsamehe huyu mtoto wako, naomba umsamehe. Nisamehe Bwana, mara nilipotumika vibaya, nisamehe. Mara nilipotumika vyema, Mungu utukufu wako ukaonekana. Ukurudie wewe Bwana, ukurudie wewe Bwana. Pokea wewe utukufu na heshima. Msamehe huyu mtoto wako aliposikiliza semina hii akaelewa vibaya, msamehe Bwana. Alipoelewa vyema, utukufu, utukufu, utukufu ukurudie wewe. Tunakuomba Mungu tusikie siku ya leo, kwa uweza wako tunasogea kwako. Tunakuomba Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ndio umekamata malango ya ndoto. Na kuomba ni vyema ukajaa ndani ya kila mtu mahali hapa. Ninakuomba Roho Mtakatifu ujae ndani ya kila anayesikiliza semina hii muda huu. Na kuomba Roho Mtakatifu ujae ndani yake, ujae ndani yake, ujae ndani yake, ujae ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maana ukijaa ndani yetu utatupa hekima na akili ya kuelewa ndoto kama uliompa Yusufu. Oh Bwana, ukijaa ndani yetu utatupa uwezo kama uliompa Danieli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rama koria mandaraba, mwana wa Mungu ali hai. Twende tuombe toba muda huu ili tufungue nafasi ndani yetu, Roho Mtakatifu aweze kujaa. Na toba hii ninaomba kila mtu aombe kwa maneno yake, usisikilize tu, omba kwa maneno yako toba. Mahala popote pale unapojua umemkosea Mungu katika kuwaza, kuongea, kufikiri, kunena, kutenda, kadiri somo lilivyopita, katika dhambi yoyote ile, muombe Mungu msamaha ili Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Najua wakati tunaanza semina hii tuliomba toba, lakini hapa katikati sisi ni wanadamu, unaweza ukawa umejichanganya mahala popote katika wazo tu, neno tu, kitu chochote kile. Ingia muda huu kwa Bwana, omba rehema, omba rehema kwa maneno yako. Mungu, tunasogea kwako sasa. Baba, tunakuomba toba na msamaha kwa ajili ya dhambi zetu na makosa yetu. Bwana, tunaomba utusamehe, maana sisi ni wanadamu wenye nyama, damu na hamu. Tunakuomba Mungu rehema, tunakuomba Mungu rehema. Omba kwa maneno yako, sikae kimya. Tunakuomba Mungu tusamehe kila eneo ambalo tumekosa, kila eneo ambalo tumekosa, tumekutenda dhambi Bwana, katika maneno, katika mawazo, katika fikra, katika hisia. Tunakuomba Mungu tusamehe kwa msaada wa damu ya Yesu. Mungu, tunasogea kwako, tunakuja kwa umoja, maana umesema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Nasi Mungu tunakuja kama ndugu tulio pamoja, ndani ya mwili mmoja, ndani ya roho mmoja, ndani ya ubatizo mmoja, ndani ya imani moja, ndani ya tumaini moja la Kristo Yesu, la uzima mpya, la uzima wa milele. Oh Bwana wa mabwana, tunaomba usikie kuomba kwetu, tunaomba toba Bwana, kila eneo Bwana tulilotenda dhambi, tunaomba Mungu tusamehe kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. We Mungu unayestahili kuabudiwa, we Mungu unayestahili kusifiwa, tunaomba utusamehe Baba, kila tulipolegea katika kukusifu, kila tulipolegea katika kukuabudu, sote mahali hapa kwa umoja, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. Tunaomba damu ya Yesu ituogeshe, tunaomba damu ya Yesu ituogeshe. Pokea damu ya Yesu hapo ulipo, pokea damu ya Yesu hapo ulipo ikuogeshe, pokea damu ya Yesu ikuogeshe. Sema napokea, sema napokea, sema napokea. Pokea damu ya Yesu ikuogeshe. Sema napokea damu ya Yesu niogeshe. Sema napokea damu ya Yesu niogeshe. Sema napokea damu ya Yesu niogeshe. Sema hayo maneno, napokea damu ya Yesu niogeshe. Nami naendelea kuomba. Pokea damu ya Yesu ikuogeshe. Pokea damu ya Yesu ikuogeshe. Mungu, tunaoga damu ya Yesu sasa, tunaogesha viungo vya ndani yetu, maana Mungu ulisema, maana kwa damu ile vyombo vyote vya hekalu hutakaswa. Nasi Mungu tunakuomba kwa damu ile ya Yesu Kristo, nasi tu hekalu, tu vyombo, tunaomba tuoge damu yako kwenye vyombo vya ndani, vyombo vya Nje kwenye miili yetu kwa damu yako Yesu Kristo. Ninaomba Mungu, mtoto wako kila anayeoga damu yako na ndani yake kama amebeba aina yoyote ile ya udhaifu, naomba Mungu utoeshe sasa kwa njia ya kuoga damu ya Yesu. Kama amebeba pepo chafu, mizimu, amebeba miti ya familia, amebeba roho za kichawi, amebeba roho za kiganga, amebeba magonjwa, amebeba taabu, amebeba kila aina ya mapando ya shetani, naomba muda huu kwa njia ya kuoga damu ya Yesu na yaamuru hayo mapando kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toka kwenye huo mwili, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi inayosikia ya maombi na inayosema naoga damu ya Yesu. Mungu, naomba hiyo roho toeka kwenye huo mwili, huo ugonjwa, achia huo mwili kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza ninaamuru zikuachie kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Pepo toka, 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 achia shingo la uzazi, achia kiuno hicho kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru kabisa hiyo roho inayofanya usinzie unaposoma neno, unaposali, mamlaka ya damu ya Yesu iondoe hiyo roho chafu, iachie hali yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika koria makaraba ripopokoria makandaraba karamashandaraba papa ripopokoria maka karamandaraba papa. Endelea kuogesha damu ya Yesu kila unachojua unamiliki kwenye maisha yako. Rimo kasaka, unamiliki nyumba, ogesha damu ya Yesu nyumba yako. Sema naiogesha damu ya Yesu nyumba yangu. Unakaa kwenye nyumba ya kupanga, ogesha damu ya Yesu hiyo nyumba unayokaa. Unakaa kwenye eneo lakini una kiwanja sehemu, ogesha damu ya Yesu hicho kiwanja. Sema naogesha damu ya Yesu kiwanja changu. Kama wewe ni mwanafunzi, sema naogesha damu ya Yesu elimu yangu, naogesha damu ya Yesu elimu yangu. Oh, ogesha damu ya Yesu chochote kile unachojua unamiliki kwenye maisha haya. Ogesha damu ya Yesu, usiwe mvivu kunyamaza. Chochote kile ulicho nacho, ndoa yako, ogesha damu ya Yesu ndoa yako. Kazi yako, iogeshe damu ya Yesu. Ogesha damu ya Yesu shamba lako. Ogesha damu ya Yesu fellowship ya parokia yako. Ogesha damu ya Yesu kanisa lako. Ogesha damu ya Yesu mtumishi wenu. Ogesha chochote kile. Tunaogesha mpaka madhabahu ya Jerusalem Family damu ya Yesu. Tunaogesha Tanzania hii damu ya Yesu. Tunaogesha Afrika yote damu ya Yesu. Tunaogesha Ulaya yote damu ya Yesu. Tunaogesha Amerika ya Kaskazini damu ya Yesu. Oh, tunaogesha Amerika ya Kusini damu ya Yesu. Tunaogesha Ulaya nzima damu ya Yesu. Tunaogesha visiwa vyote damu ya Yesu. Tunaogesha Baba Asia yote damu ya Yesu. New Zealand, Madagascar, Australia, tunaogesha damu ya Yesu kila eneo. Oh Mungu, tunaogesha damu ya Yesu kazi zetu, kila tulicho nacho Baba, tunaogesha damu ya Yesu, maana ni damu itakasayo. Neno lako linasema akiisha kukifungua kile kitabu na kukisoma alikinyunyizia damu, maana pasipo damu hakuna ondoleo, hakuna ondoleo. Na ndio maana tunaomba kwa mamlaka ya damu ya Yesu iogeshe kila tulicho nacho, ili ifanye ondoleo la kila unajisi ulioingia kwenye maisha yetu, kila uchawi ulioingia kwenye maisha yetu, kila mpango wa shetani ulioingia kwenye maisha yetu kupitia malango ya ndoto, malango mbalimbali. Tunaomba Mungu, damu ya Yesu inapopita ifanye ondoleo, ifanye ondoleo, maana pasipo damu hakuna ondoleo. Kwa msaada wa damu ya Yesu tunaomba ifanye ondoleo, kwa msaada wa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuogesha damu ya Yesu chochote kile, endelea, endelea, endelea. Walio wepesi wa kuomba ndio wanaopona. Usiwe mvivu, endelea kuomba, endelea kuomba. Ripo koria maka, unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Oh, vyovyote vile unavyoweza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zipo mahali hapa. Ni muda wa Mungu kufanya deliverance kwa watu wake. Ni muda wa healing, ni muda wa healing, ni muda wa uponyaji. Oria makasaka rika koria makandaraba ripopokashaka rapakashandaraba.
Rapakoria maka. Ndani yangu bado nasikia mzigo wa maombi kwa ajili yetu sote. Rama kasheke. Tunaenda kumkaribisha Roho Mtakatifu sasa ajae ndani yetu. Tunaenda kufanya maombi sasa ya kujazwa Roho Mtakatifu katika namna mpya. Neno la Mungu linasema nyakati za mwisho Mungu atamimina roho yake kwa wote wenye mwili. Mimi nina mwili na wewe una mwili. Is a time now to receive Holy Spirit in your life. Ni muda wa kupokea Roho Mtakatifu katika maisha yako. Is a time. Is a time. Muda ni sasa to receive Holy Spirit in your life. Is a time. Is a time. Muda ni sasa wa kupokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako through blood of Jesus. Blood of Jesus is the way. Damu ya Yesu ni njia, ni njia ya kuleta Roho Mtakatifu. Maana ilipomwagwa hiyo damu ulikuja ufufuko. Akaja Yesu akapaa, akamwacha Roho. Oh, ramandaraba. Roho Mtakatifu karia maseke. Tunaomba kwa njia ya damu ya Yesu ifungue malango kwangu kwenye madhabahu yako ya Jerusalem Family, katikati ya huyu msikilizaji popote pale, kupitia chombo chochote kile anachotumia kunisikiliza, iwe anatumia simu, iwe anatumia redio, iwe anatumia TV, awe anatumia chochote kile kusikiliza haya maombi, ninafungua njia kupitia hicho chombo kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Ninakuomba Mungu upite sasa kwa damu ya Yesu. Fungua malango, fungua malango ya anga alilopo huyo mtoto wako muda huu. Fungua malango, ondoa kila wakuu wa Ajemi, kila roho za upinzani zitoke kwa jina la Yesu. Ondoa Mungu kila uchafu wa shetani. Tengeneza njia yako Roho Mtakatifu sasa. Achilia ile neema uliyompa Yohane ya kutengeneza njia. Achilia sasa ndani ya damu ya Yesu. Ipite, ipite, ipite. Ifungue njia, watu wako wampokee Roho Mtakatifu sasa kwa msaada wa damu ya Yesu, ili yale yote tuliyojifunza kwenye hii semina tangu awamu ya kwanza hadi leo awamu ya pili yakazae matunda ndani ya kanisa lako Bwana, kwa msaada wa jina la Yesu, kwa msaada wa jina la Yesu Kristo, jina kuu lililokirimiwa majina yote. Maana Kristo alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. O Roma shaka rama koria mandaraba kara mandaraba papa rimo mondaraba rama koriama ndaraba papa rika sandaraba rimo kandaraba papa. Tuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu Yesu peke yako, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu Mfalme wa wafalme, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu Mungu mwenye nguvu, tuna kuabudu Yesu, tuna kuwa. Endelea kuimba, oh, endelea kuimba, tuna kuabudu Bwana, tuna horabasheke kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, Tunakuabudu na kuabudu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu. Sema Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu njoo karibu kwangu, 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 njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu, sema njoo Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu, Rika moko ndaka raba koria makanda kaseke, ripo pokoria makanda raba koshaka, rapa pakoria makanda kasaka, rapa pakoria makanda raba keshaka, rapa pakoria makanda kamaka, rapa pakoria maka, rapa pakora makande kebobo kabase kanda raba kosheke, rapa pakoria makanda raba kasaka, rapa pakashekerema, rapa pakoria makanda raba papa koria makanda kasaka, rapa pakoria makanda baba papa kapasaka, rapa pakashara makandeke maka rapa pakasaka, rapa pakaria makanda bakoshaka, rapa papa papa. Pokea Roho Mtakatifu, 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 pokea Roho Mtakatifu. Endelea kusema njoo Roho Mtakatifu. Kama umejikuta unanena kwa lugha, endelea, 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 endelea kumkaribisha Roho Mtakatifu, endelea kusema haraka haraka, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, endelea kusema, endelea kusema. Pokea Roho Mtakatifu. Upako unapita muda huu, uwepo wa Roho Mtakatifu unapita muda huu. Roho Mtakatifu endelea kushuka katikati ya watoto wako. Pokea Roho Mtakatifu popote pale ulipo. Pokea, pokea Roho Mtakatifu. Jaa ndani yako, jaa ndani yako. Roho Mtakatifu pita, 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 pita. Pita kama upepo, pita kama moto, pita kama moto, pita kama upepo, pita kama moto, pita kama moto, pita, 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 pita na nguvu ya ajabu. Pita, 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 jaa, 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 jaa. Ripo koria, ripo pokasha, rapakosa kandaraba, ropo kandaraba sheke, rika makandaraba saka, rapapakoria makandaraba, rimo kasa kandaba. Wacha Roho Mtakatifu endelee kupita, wacha Roho Mtakatifu endelee kupita, wacha Roho Mtakatifu endelee kupita, wacha, wacha endelee kupita. Rapakoshandaraba, ripopokoria makandaba. Oh, hata ukisikia audio hii imepotea, endelea tu kumkaribisha Roho Mtakatifu kwako kwa maneno yako. Leo hatutokuwa na hitimisho la pamoja, kwa sababu kila mmoja anajaa Roho Mtakatifu kwa wakati wake. Kila mmoja Roho Mtakatifu anapojaa ndani yake anamhudumia kwa muda ambao Roho Mtakatifu anapenda kukaa na wewe. Jipe muda, jipe muda, endelea tu peke yako. Hata audio ikikata usiache, usiache, endelea mwenyewe, endelea kwa imani. Ripopokandaraba kariamakosekendaba ramashakanda.